Mama Samia safi. Safi. Kasulu safi. Safi. Kwa heshima na taadhima niliyesimama mbele yenu naitwa Mwalimu Vumilia Julius Simbeye, ndiye mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Kasulu kwa sasa. Kwa kipekee napenda kumshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye ilimpendeza mimi kuwepo halmashauri ya mji wa Kasulu. Lakini pia nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuniamini na kuona kwamba naweza nikawa sehemu ya jamii ya Wanakasulu. Niwashukuru madaktari bingwa kwa huduma hii njema ambayo walianza kuitoa siku chache zilizopita na wameendelea kuitoa. Huu wote ni upendo wa serikali yetu, ni upendo wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu afya ni msingi wa maendeleo. Naamini changamoto hizo ambazo leo mmehudumiwa, mmepata huduma, tunaamini mtapona na mtakuwa vizuri, kwa sababu nilikuwa napewa ushuhuda hapa na kaimu mganga mkuu hapa, akanitolea miwani yake, ananiuliza jicho gani ambalo unahisi niliwahi kufanyiwa upasuaji. Sijaligundua mimi hata moja.
Hii hapa.
Lakini kwa hiyo sijaligundua, nikaona kama yote yapo sawa, lakini akaniambia kwamba hili niliwahi kufanyiwa upasuaji na naona akaziba na jicho moja ambalo lilikuwa zima mwanzoni, kwa anatazama kwa lile jicho ambalo lilikuwa bovu. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru sana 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 Mheshimiwa Rais wetu. Kama Wanakasulu tuna kila sababu ya kuendelea kuiunga mkono serikali yetu, tuna kila sababu ya kuendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Rais ili tuweze kupata huduma nyingi zaidi ya hizi ambazo tunaendelea kuzipata. Mama Samia safi. Safi. Basi kama ambavyo alizungumza daktari, mimi nilipenda tu nifike hapa, nilikuwa na ratiba ya kuonana na madaktari, lakini nikasema nitakuwa sio muungwana nikaishia kuonana na madaktari ambao kweli wamefanya kazi nzuri bila kuonana na wananchi wao. Kwa hiyo nikaona ni bora tusalimiane, kwa sababu pia hatujapata nafasi ya kuonana, ni kwa sababu nyinyi mpo wengi, mimi niko peke yangu. Kwa hiyo nimeshaanza mizunguko baadhi ya maeneo, nimeshaanza kuzungumza na wanakasulu wenzetu wengine, ila bado sijafika kwenu yakini. Lakini nawahakikishia kwamba kazi ambayo amenituma Mheshimiwa Rais ni kuja kuwasikiliza na kujua changamoto ambazo mnakabiliana nazo huko kwenye maeneo yenu. Na baada ya kujua hayo, kama zitakuwa ndani ya uwezo wetu kama halmashauri, tutazifanya ili tuhakikishe kwamba changamoto tunaziondoa. Na kama zitakuwa juu ya uwezo wetu, basi tutawasilisha kwenye mamlaka zilizo juu yetu ili waweze kutusaidia. Na kwa sababu mama anasikia, kwa changamoto yote tutafikisha, zitafika, zitamfikia, zitarudi, tutafanyiwa mambo yetu yatakwenda vizuri kabisa. Serikali yetu ni sikivu sana, asije akatokea mtu akawarubuni kwa namna yoyote. Serikali yetu ikishapokea jambo inalifanyia kazi. Sasa nilikuwa naongea na wenzenu pale kwamba mimi niwaombe, kwa sababu mimi ni mwenzenu, kama kuna changamoto zozote huko, tuna watendaji wa kata, tuna wenyeviti wa mtaa. Yawezekana mimi nikachelewa kufika, labda kuna changamoto ambayo inahitaji uharaka wa kutatuliwa. Naomba muwasilishe kwa viongozi. Na kama ikionekana hakuna chochote kinachofanywa na hao viongozi ambao pia wameaminiwa kwenye maeneo yao, basi ofisi yangu kwa maana ya halmashauri ipo huru kwa ajili yenu, na ile ni ofisi yenu, muda na wakati wowote unaruhusiwa kufika ukatueleza na tukashauriana tukaona ni nini tufanye ili mambo yote yafanyaje yaishe. Msivunjwe moyo na viongozi ambao hawataki kuwajibika huko. Kama hawajibiki, njooni kwetu, sisi tumekuja kwa ajili ya kuwajibika. Sijui tupo pamoja ndugu zangu. Mimi kuna mtu nilimwambia kwamba mimi namba ya simu nitampa mwananchi wangu yeyote nitampa.
Asante.
Mtu akasema watakuwa wanasumbua. Nani anakusumbua? Isipokuwa tu busara itumike pia. Busara itumike pia. Kuna wakati tunakuwa na vikao vingi, kuna wakati tunakuwa na majukumu mengi. Kwa hiyo ukiona simu haijapokelewa, mimi huwa na tabia, simu haijapokelewa nitakutafuta tu.
Iwe ni saa 5, iwe ni saa 4, atakwambia niliona umenipigia mimi hapa. Kwa hiyo naomba tusaidiane ili turekebishe yale ambayo tunatakiwa kurekebisha. Tuko pamoja ndugu zangu. Yaani Mama Samia kwa kweli anakasirika sana kuona wananchi wake wanalalamikia vitu ambavyo yeye yuko tayari kutoa nini, kuvitatua. Na ndio maana ametutuma sisi, sisi ni wawakilishi tu, na sisi ni wawakilishi wenu. Maanake mimi siwezi kuanza kuwasemea watu wa Songwe kwa sababu siko Songwe. Nipo hapa, maanake mimi nitawasemea nyinyi. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi naombeni sana mnipe ushirikiano na mimi nitawapa ushirikiano kwa kadri nitakavyohitaji. Baada ya kusema haya, nipishe huduma iendelee. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana.
Hajasikia hata hanakili huko tunasikia.
Nashukuru sana. Asante sana. Jamani.